Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya story nyingine katika zile story ambazo tunakuletea ndani ya Top 5 Media siku ya leo, tutaenda kuongelea habari ya mchezo wa Simba dhidi ya Kagera Sugar. Ifahamike tumeweza kushuhudia kikosi cha Simba siku ya leo kimeweza kusafiri na kufika Kagera Sugar katika mkoa wa Kagera kwa ajili ya kucheza mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara siku ya kesho, ambapo siku ya kesho itakuwa ni tarehe 21 mwezi Aprili mwaka 2021. Kwa upande mwingine, Simba hapo katika operation ya kuzisaka zile pointi tatu katika nyanja ya Ziwa. Kwa hiyo siku ya kesho watacheza mchezo dhidi ya Kagera Sugar. Kabla ya mchezo huo basi Simba tumeweza kushuhudia waliweza kucheza mchezo wa kwanza dhidi ya Mwadui na kikosi cha Simba kiliweza kuondoka na alama tatu baada ya goli la John Raphael Bocco. Lakini kwa upande mwingine mchezo wa pili ni siku ya kesho watavaana na Kagera Sugar na baada ya hapo wataenda kucheza na Gwambina katika jiji la Mwanza. Sasa kuelekea katika mchezo huo, huenda hili likawa ni pigo zito kwa mashabiki wa Simba Sports Club na kikosi cha Simba Sports Club, kwa sababu ukiangalia mchezaji anayetajwa kwa sana kwa sasa katika kikosi cha Simba Sports Club ni Bernard Morrison, lakini habari ambazo zimeweza kutufikia muda huu ni kupitia kwa moja ya viongozi, yani kocha mkuu wa kikosi cha Simba Sports Club ameweza kuthibitisha kwamba Morrison ataukosa mchezo wa Kagera Sugar. Sasa unajua sababu ipi ambayo inamfanya Bernard Morrison kukosa mchezo wa Kagera Sugar? Ni kwamba wakati Simba ikijiandaa kwa ajili ya mchezo wao wa kesho dhidi ya Kagera Sugar, kocha mkuu wa timu hiyo Didier Gomes Da Rosa amesema nyota wake wako fiti kwa mpambano, huku akimtaja Bernard Morrison kuukosa mchezo huo. Morrison ndiye atakayekosa mchezo hiyo kwa sababu ana kadi tatu za njano, lakini wengine wote wako vizuri. Haya ni maneno ya kocha Didier Gomes Da Rosa. Kwa upande wake ameweza kuthibitisha Bernard Morrison ataukosa mchezo huo kutokana na kuwa na kadi tatu za njano. Tuliweza kushuhudia katika mchezo wa mwisho Simba waliweza kucheza dhidi ya Mwadui na Morrison ndiye mmoja wapo ya wachezaji ambao alipata nafasi ya kucheza. Aliweza kupewa kadi ya njano ya kizembe baada ya kumsukuma mshika kibendera akiwa anamzuia, alikuwa akimzuia Morrison wakati anataka kupiga kona. Kwa hiyo kwa upande mwingine hizi ni taarifa mbaya kwa mashabiki wa Simba Sports Club, kwa sababu ukiangalia Bernard Morrison ni mchezaji ambaye kwa sasa anakisaidia kikosi cha Simba Sports Club katika kupata matokeo. Tunakukumbusha tu katika mchezo wa Simba dhidi ya Biashara United kule Mara, Morrison aliweza kushinda goli la ushindi. Mchezo wa Simba dhidi ya timu ya soka ya Tanzania Prisons, Morrison aliweza kuingia sabu na akaja kubadilisha mchezo kupelekea Simba kutoa sare ya bao 1-1 kule uwanja wa Taifa, goli ambalo alishinda Luis Jose Miquissone akipokea pasi safi kutoka kwa Bernard Morrison. Lakini kwa upande mwingine mchezo wa mwisho Morrison kucheza katika Ligi Kuu Tanzania Bara alicheza dhidi ya Mwadui, aliweza kupiga kona ambayo iliweza kuisaidia Simba Sports Club kupata bao. Kwa hiyo kwa upande mwingine Morrison ana mchango mkubwa sana katika kikosi cha Simba Sports Club. Huenda katika mechi basi pengo lake lisionekane, lakini ana umuhimu mkubwa sana ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na hata ukosa mchezo wa kesho dhidi ya Kagera Sugar kutokana na kuwa na kadi tatu za njano na sio sababu nyingine, na kocha mkuu Didier Gomes Da Rosa ameweza kuthibitisha. Kama ulikuwa nasi sambamba, dondosha maoni yako. Pengo la Morrison, je, nani azibe? Kwa sababu ukiangalia mfumo wa mwalimu anapenda kutumia 4-2-3-1. Kwa maana hiyo Morrison anacheza unga moja, ambapo inga hiyo sometimes utamkuta anacheza Chama, alafu katikati atacheza Bwalya na huku pembeni kwingine atacheza Luis Jose Miquissone. Sasa dondosha maoni yako kwa upande wako kati ya mchezaji Chama pamoja na mchezaji anayefahamika kwa jina la Miraj Asmani Sheva Madenge na Francis Kahata, je, ni nani anayestahili kuziba pengo la Bernard Morrison katika mchezo wa Kagera Sugar? Dondosha maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.